Kama tuna bodi, bodi function zake ni kusimamia maendeleo ya zao, kuhakikisha kwamba mkulima anahudumiwa kwa pamoja, na bodi ni chombo cha serikali, na sisi tumeshaelekeza serikali ifanye kazi ya kusimamia zao hili, na chombo chetu ni bodi. Bodi atasimamia mwenendo wa masoko, alafu tuna chombo kingine kinasimamia mwenendo wa minada. Lakini pia CDTF yenyewe inasimamia utafiti, na tuna vyuo vya utafiti. Tunarudia rudia, tumetengeneza utaratibu wa kuunda chombo kinachochukua fedha kwa wakulima kwa kazi zile zinazofanywa na bodi. Na mkakati wa sasa ni kupunguza urasimu na njia zozote zinazokwaza kwaza jambo hili kwenda. Sasa hakuna CDTF kuanzia sasa. Shughuli zote za CDTF zitafanywa na bodi. Shughuli zote za CDTF za kusimamia minada, kusimamia maendeleo ya kilimo cha korosho, kahawa, zote bodi. Na mtu wa bodi ukishindwa kufanya hayo tutakuondoa. Kazi yako bodi ni kusimamia maendeleo ya zao la kahawa. Maendeleo ya zao kahawa, unafanya monitoring kuanzia kilimo, unasaidia upatikanaji wa pembejeo, unafuatilia pembejeo zinapatikana wapi, kama wewe una fedha huko unapeleka kama ni bure, kama ambavyo wengine wamefanya, utafuatilia mpaka kwenye minada, wewe ndio utatoa matangazo, utakwenda kuwapa mrejesho wa mikoa wazungumze kwenye AMCOS zao, na utafiti utaufuatilia wewe, na tukishindwa tutakufuata wewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, CDTF kuanzia sasa wafunge ofisi, peleka CAG pale. Aangalie fedha tuliyoikusanya yote kama iko salama. Ikishakamilika hiyo ripoti ifungwe iletwe, halafu tunahamisha shughuli zote rasmi kupeleka bodi, ili bodi awajibike, na akishindwa tutamwajibisha bodi. Hatuwezi kuwa na vyombo viwili vinafanya kazi moja. Kwa hiyo wizara peleka CAG pale kwa ajili ya kufuatilia mwenendo huo.